Tuendelee na kozi ya, tupo katika kozi ya database, tuendelee na somo lingine, na tumesoma mwanzoni kabisa introduction database ni nini, lakini pia mifumo ambayo inatumia database au ambayo unaweza kuitumia kwenye kutengeneza database. Tuendelee na somo linalofuata. Nini? Katika somo lililopita tumesoma ku create database au ku create database mpya na kuingiza table ndani ya database yako ili kuanza kuandaa data. Lakini pia tumesoma katika misingi ya database kuna kitu kinaitwa create, lakini pia kuna kitu kinaitwa nini? Read. Leo njoo tusome read. Tumeanza na create, njoo tusome read. Zile data ambazo ziko ndani tunataka tuzisome. Upo eh? Mimi nitafungua CMD. Tuko hapa sasa hivi tumesema kuliita faili lako utaita nini? Utasema SQL SQLite 3, kisha utaandika utataja database yako. Leo nataka tusome nini? Leo nataka tusome kitu kinaitwa read. Kama tulivyosema, nataka tusome tuone data za ndani. Lakini kwa vile database ambayo tumeifungua kabla ya hapo iko empty, si leo tutachukua kitu kingine muhimu. Tutafanya import ya data kutoka kwenye faili ambalo si tunalo, tutaingiza ndani ya database yetu. Kwa mfano, tuna faili tulisoma huko nyuma linaitwa CSV. Ili faili nikilifungua humu ndani utakuta kuna data humu, kuna sijui timestamp, kuna language, kuna problems. Ili ilikuwa katika kozi ya CS50 kama tunakumbuka. Nataka hizi data niziingize kwenye database ili niweze kucheza nazo vizuri, kwa sababu hapa kuna tab kidogo. Njoo tusome kitu kinaitwa import, tuingize database hii, tuingize huku. Take care, katika SQL au katika masomo ya database kuna kodi ndani yake inaitwa, inaanza na dot. Kwa mfano tulipotengeneza table tulisema kuwa ili kuona data zilizokuwa ndani utamwambia dot schema. Okay, kodi yote ambayo inaanza na dot hutakiwi kuiwekea semicolon. Sijui umenielewa? Ndio nini? Njoo tuone katika somo hili utaelewa nini kinaendelea. Ziko nyingi hizo kodi, tutakuja tuzisome kutokana na muda wake. Ila tunaanza leo moja kati ya hizo ni kodi ya import na schema. Okay, mimi nitaita, nimefungua SQLite kisha nitaandika jina la database yangu ambayo ni 1nk.db. Piga enter, utakuta kaipata. Okay. So nataka tufanye nini? Tunataka tuchukue data ambazo ziko ya ndani ya faili hili tuziingize kwenye database yetu. Hapo utatumia kodi inaitwa dot import. Ili kuchukua data kutoka katika faili kuingiza kwenye database, unatakiwa ujue ilo faili ambalo lina data aina yake nini, ndio nini. Hili faili ambalo tunataka tuhamishe data hivi sasa linaitwa nini? CSV. Aina ya data ya faili unalijuaje? Wewe ni programmer sasa hivi of course unajua. Lakini pia ukija hapa atakuonesha hii ni application, hii ni CSV, hii ni nini database file. Kwa ukisoma hapa atakuonesha aina nini ya mafaili. Nimekuza mafaili ili tuyaone vizuri. Okay. Ukishajua aina ya file, unatakiwa hii database yako uibadilishe iende katika mfumo wa faili ambalo unakusudia. Nakusudia hii SQLite. Kwa utafanyaje? Mwambie dot mode kisha mwambie CSV. Kama unakumbuka tulisema hivi, kodi yoyote ambayo inaanza na dot kwenye database haihitaji semicolon, kwa sababu kodi zote katika database zinahitaji semicolon kama unavyoona lugha C. Na tumeongelea mambo hayo katika lugha C mwanzoni. Kwa nini lugha nyingi zinafuata mfumo wa C? Kwa sababu ndio lugha nini ya awali. Kwa hapa tutabonyeza enter moja kwa moja tuweke semicolon. Bonyeza enter. Sasa hivi umeingia katika mfumo wa CSV. Yaani sasa hivi SQLite yako ipo katika mfumo wa CSV. Una uwezo wa kuhamisha data ukaziingiza ndani. Okay, njoo tuhamishe data tuiziingize. Tunaingizaje? Mwambie dot nini? Import kitu gani? Hili faili la lugha hili. Kwa maana nitamwambia lugha dot CSV. Kisha utamwambia unataka kuliweka hizi data uziingize kwenye jedwali gani. Kwa unaweza ukatumia jedwali lililopo na unaweza ukatumia jedwali jipya. Na ni vizuri kama utafungua jedwali jipya kwa sababu huwezi ukajua zimefanana column au zimepishana. Kwa mimi nitafungua jedwali jipya, take care, sio faili jipya, jedwali jipya ambalo litafunguliwa ndani ya hili faili la nini, la database. Nitamwambia hivi, hii ni programming au tuite jina jepesi tuje tukasahau. Okay. Mwambie NK. Kwa hili itakuwa ni jedwali limefunguliwa ndani linaitwa NK. Usisahau kama tulivyosema, kwa vile hii ni dot import, kwa maana tutaweka nini, hakuna semicolon. Mimi hapa nimwambia nichukulie hili faili la lugha.csv aniingizie kwenye database yangu ambayo nini, ni hii ambayo tumeita hapa 1nk. Tapiga enter.
Mpaka hapa kashaingiza ndani. Ukimwambia dot schema atakuonesha ndani ya hilo faili kuna nini sasa hivi kwa database mpya. Utakuta katika ndani ya database hili kuna mafaili mawili. Kama unakumbuka mwanzoni, somo la mwanzo tulitengeneza nini? Table. Ili hapa tuliandika sijui jina, text na vitu mbalimbali. Na leo tumetengeneza tena table nyingine mpya ambapo table hii itaitwa NK. If not exist, tutakuja tuisome huko mbele ina maana gani. Lakini anakuambia ndani ya hiyo table kuna timestamp aina yake ni text, kuna language pia ni text, na kuna problem pia ni text. Sijui umenielewa? Okay, nini kinachofuata? Hapa kanionyeshea kama ramani tu ya table yangu. Mimi nataka nione data ambazo ziko ndani. Tunataka katika table hii ya NK atuoneshe data zilizopo katika mkanda wa language. Hapo utatumia kodi ya nini? Select. Select kwa maana hapa tumeingia katika upande wa read, ku read data. Select nini? Mpe jina unalotaka. Mimi nataka a select hii data ya language. Kwa nitaambia language. Maana hii ni column ya language. Upo eh? Kisha utaambia from hiyo language iko wapi? Mwambie iko wapi? Kwa kwenye table gani? Table inaitwa NK. Jina la table liko hapa. Kwa nikimwambia okay, atanisomea data zote ambazo zipo kwenye mkanda. Weka semicolon. Nikimwambia okay, atanisomea data zote ambazo zipo kwenye nini? Kwenye mkanda huu wa C. Take care, hii semicolon hapa ukikosea kitu anakushushia chini. Kwa ongezea kodi ambayo umeisahau ili kodi run. Kwa hapa nimeweka semicolon, maana yake kwamba hii semicolon nimeiweka hapa. Upo sasa hii haipo. Okay. Kwa hapo utakuta kanionyeshea kodi data zote ambazo ziko katika nini? Mkanda wa C, mkanda wa language. Sijui umenipata. Kwa maana yake ninaweza kuja hapa nikamwambia pia nionyeshe afanye select katika nini? Mkanda wa problems. Imeandikwa problems. From kitu gani? NK. Ukipiga enter pia atakuonyesha nini? Ila angalia anasema hapa hii problems haipo katika NK. Kwa hapa iko wapi? Ndio tuangalie. Ndio problem. Problem. Kwa nitaambia select ni problem pasina s katika mkanda gani? Katika mkanda huo. Run. Utakuta ananionyeshea data zote ambazo zipo katika nini? Mkanda huo. Okay. Sasa msingi nini? Mimi nataka nione data zote ambazo ziko ndani. Hata kwanza tutoke hapa, mwambie dot quit, dot quit maana yake toka. Kisha nitaambia CLS maana yake futa data. Kwa hiyo tunaanza upya. Sasa hivi tunataka tuone data zote ambazo ziko ndani ya table ya NK ndani ya database ya wana NK. Njoo tuangalie. Tunafanyaje? Kama kawaida, mwambie SQLite 3. Kisha taja database yako, jina lake ni wana nk.db. Run. Tuko ndani. Sasa hivi hatutaki ku create, tunataka tuone tu. Kwa mwambie select nini? Mimi sasa hivi nataka ni select all. All utaweka nyota. Somo lile la nini la bado tupo kwenye coding, si ndio? All, kisha utaambia from jina la table, ambapo hapa jina la table, ambapo hapa jina la table nini? NK. Utaweka semicolon, ukibonyeza enter atakuonyeshea data zote ambazo ziko ndani ya database ya wana NK ndani ya table la au ya NK. Nadhani somo limeeleweka. Kwa vile tuko mwanzo, leo tutaishia hapa. Katika masomo yajayo tutasoma kufanya mambo mengine ya ziada na filtering na vitu vingine. Najua kuna watu watahitaji ile faili, tutaliweka katika link yake itakuwa hapo chini, au unaweza kulitengeneza mwenyewe. Kulitengeneza uta right click, ili ni notepad ya kawaida, ila wakati una save mwambie save as CSV. Chagua file, aina zake ziwe ni all, isiwe aina ya file maalum. Wewe sasa hivi ni advanced. Kifupi faili liko link yake iko chini. Asante.